Jamani, leo tumemletea mama special, tumeletea special chassis number. Hii ndio itakuwa gari yake.
Ndio.
Tuachane na mambo yote ambayo tayari yashapita. Huu ni ulimwengu mwingine, huu ni mwaka mwingine tunaanza.
Ndio.
Kwa hiyo mamangu enjoy. Enjoy.
Nimelipokea gari.
Hiyo ni mwanao, enjoy mamangu.
Nimelipokea gari lakini nalipokea huko na mashaka, maana kuja kulipokelea baharini sielewi kinachoendelea.
Fikiria mambo mengine. Pokea tu mamangu, enjoy tuna hiyo gari mamangu.
Nimelipokea. Na enjoy kwa kweli.
Enjoy.
Hii gari, hili gari langu yani ndio nalo na lala.
Enjoy tu mamangu. Hili ni gari lako mamangu. Hili enjoy nalo. Enjoy nalo mama.
Ndio nalo hili gari.
Kwa hiyo kama hivyo tumemletea bi mkubwa leo ana enjoy, amesema leo hana shaka, kila kitu kiko sawa na
Mashaka yapo, japo kitu kiliko sawa. Kwa nini kuja kupokelea baharini? Mashaka bado yapo.
maagizo niliopewa, kwamba baada ya hii gari kuipokea pia kuna nyumba ambayo utakwenda kuishi.
Sawa.
Baada ya kuipokea hii kuna nyumba utakwenda kuishi.
Basi kwenda kuiangalia sio ya maajabu kama
Ni nyumba nzuri kabisa ambayo tayari ishaandaliwa, haina shaka.
ile yenye mapepo ile ingine, sio kama ile yenye mapepo.
Kwa hiyo hapana, kwa hiyo leo upo kwenye gari, kesho au kesho kutwa tunakwenda kukabidhi nyumba yako mamangu. Muishi vizuri mamangu.
Sawa, tuombe dua tukaangalie nako.
Inshallah, inshallah.
Hapa bado tuna mashaka nako tunakachukua, lakini
Ila kwako.
Haya bwana, hapa tupo na mama yake Tajiri Chui, na moja ya kitu ambacho kimetuleta leo hapa Kawe Beach, Kawe baharini hapa ni kutokana na tumeambiwa kuna zawadi ambayo analetewa na tumeona zawadi yake na tunamwona jinsi gani anavyofurahia mama leo kupewa hii zawadi ya gari. Atatuambia thamani yake, anasema ni kama shilingi milioni 30 hivi kwa kukadiria, na tunafahamu watu ambao wanafahamu magari, aina hili gari mnafahamu bei yake. Atatuambia mama. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali mwanangu?
Safi, kwema.
Maana namshukuru Mungu.
Toka siku ile tumekutembelea nyumbani kwako ukiwa unafanya biashara ya vitumbua.
Ndio.
Mambo yameendaje?
Namshukuru Mungu. Mambo yanaenda vizuri. Kwenye biashara yangu ya vitumbua mambo yanaenda vizuri, lakini jana nilikuwa na njozi nimeoteshwa. Ngoja niongee na Chui. Ngoja niongee na Chui kidogo.
Anaongea na mwanao? Haya, ongea naye.
Halo. Marahaba, vipi?
Sema gari nimeliona.
Uko poa mwanangu? Nashukuru sana mwanangu, nimeona gari. Nakushukuru mwanangu, lakini nilioteshwa majuzi, toka juzi jana nilikuwa naoteshwa kwamba nitakuja baharini. Na nyinyi kweli mmeleta baharini, naona kuna mzigo hapa nimeukuta baharini, mzigo wa maana.
Yaani tunatamani tusikie hiyo sauti ya hapo ya mtoto wako Chui.
Nimeupokea mzigo lakini na mashaka nao. Huu mzigo umekuja kuniletea baharini, kwema kweli? Mwanangu unipe baharini. Na mimi kwenye njozi niliota hiyo nikajua baharini huku kuna kitu nitapewa.
Mama unaongea kweli na simu? Hapo unaongea kweli na simu? Hebu tuone hiyo namba ni yenyewe hapo. Jina limeshaviwa vipi?
Chui.
Jamani limeshaviwa Chui hapa hii. Haya, ongea na mwanao.
Kwa hiyo nilipolipokea nashukuru, nimelipokea, nimeenjoy nalo. Na hivi hapa nitaondoka nalo, nitaliendesha mwenyewe.
Anaongea na simu kweli. Nilijua ni kama utani.
Alafu sasa nitalipiga upako wa maana. Yaani ni shida lakini nilipokea kimashaka mashaka tu, lakini nalipiga upako baharini huko sio sehemu ya baraka, huku kuna kaga majini, mashetani huko baharini huko.
Hebu mwambie kwanza tumalize interview hapo tutarudi.
Subiri kidogo nitakupigia, kuna issue bado tunamalizia.
Haya, hongera bwana, naona ulikuwa unaongea na mtoto wako na kumbe mnaongea tu vizuri.
Na mtoto tunaongea vizuri, nashukuru na mwanangu. Tunaitwa tunaongea vizuri na mwanangu kama hivi, nashukuru kwa kweli leo nimefurahi sana.
Okay. Na alikuwa anakupiga, alikuwa anajua unafanya interview hapa?
Naona alikuwa anajua. Na ndio maana akasema hizo njozi nilizoziota zilikuwa za ukweli. Na hiyo
Haya, hebu tuambie hiyo njozi ulikuwa umeotaje utaje na mpaka leo unakabidhiwa gari. Maana kila kitu unakuwa unaota.
nilikuwa naota kama niko baharini kuna kitu nakabidhiwa. Sikuelewa kwenye maono ya njozi, sikuelewa ni kitu gani nitakachokabidhiwa. Kweli leo nimekuja huku Nimeona nimepigiwa tu simu, njoo huku, sikuelewa ni nini, na mimi nikaja. Nani ananipigia simu? Meneja wa huyo mwanangu, mama njoo huku. Ndio nakuja huku. Mungu si asimani kweli, nakutana na mzigo wa gari hapo, nimekabidhiwa. Namshukuru Mungu, lakini nimeupokea ugali, hili gari nimelipokea, lakini bado na mashaka nalo vile vile. Maana huwezi ukapokea tu gari na mashaka nalo, lakini na mashaka na mimi natoa gari, naipokea tena, naipokea vizuri tu, sio kwa shingo upande wala kwa nini.
Watu watajiuliza kwamba umemsamehe sasa hivi mtoto wako kwa mambo ambayo amefanya kwenye familia yenu.
Na ndugu nao wamesema kwamba msamehe, maana wanasema mkono mtoto kenyea mkono huwezi ukaukata. Na ndugu nao akasema msamehe mwanao, anajirekebisha kwa kweli. Na juzi hapa tulimkamata tukampeleka kwa Mwamposa, kweli akaenda akakubali maombi, naona ataanza kujirudi mdogo mdogo. Naombeni tu kwa hilo tuwasamee watoto hata kama tulikuwa wanatukosea. Muda mwingine unakuwa rafiki naye, muda mwingine ukiona anakuletea mambo yasiyoeleweka unamchenjia, kama nilivyomchenjia kweli, nilimchenjia kweli. Sasa hivi na ndugu wengine wakanikalisha chini wakasema msamehe tu mtoto, utafanyaje? Na ndio ishakuwa ndo maanani yake aliyekubali, lakini tupambane naye tu kumpeleka kwenye maombi.
Ndio, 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 ndio.
Lakini kwa hivi sasa na yeye anakubali kwenda kwenye maombi, tutakuwa tunaenda naye kwenye maombi, na gari nimelipokea kiroho safi. Unaona,
Haya, biashara yako ya vitumbua unasemaje? Utaendelea na biashara ya vitumbua au utaendelea sasa hivi utakuwa ni mtu wa kutembelea gari, lakini pia ukiwa unafanya hiyo biashara?
biashara ya vitumbua sitoiacha kwa sababu yeye ndo baba ndo mama na ndio iliyomlea na huyu Chui, biashara yangu ya vitumbua. Kwa hiyo sitaweza kuiacha. Watoto wote nimezaa kwa biashara yangu hiyo nafanya vitumbua. Mpaka leo nakabidhiwa gari kulipokea kwa maono niliokuwa nimeyaona yalikuwa ya heri ya kuja kupokelea gari baharini, na nimeichukua, na mpaka hivi dakika hii nitaondoka nalo gari hili mwenyewe nyumbani. Tena nitamweka mtu ataniendesha, japo mimi sijajua bado, kidogo kidogo najua, lakini bado mababa makubwa mnaogopa nisije nikagonga. Kwa hiyo nitampa mtu ataniendesha mpaka nyumbani.
Ndio. Okay. Haya, hongera sana. Watu watasema bwana, kuna kitu ambacho kinaendelea, labda Chui kampumbaza mama yake mpaka amekubali, sasa hivi amekuwa rafiki na hata mama Nuru inaonekana, tabasamu inaonekana ya pesa imeshaanza kutembelea pesa za mtoto wako. Kuna kitu ambacho umekimaliza kwenye familia, umekaa naye, kuna kitu amekuelekeza, bwana mama hivi na hivi, umeshamuelewa mtoto wako anachokipitia, labda ndio maana sasa hivi gari hili umelikubali na gari lile ulilikataa likachoma likaungua na moto. Je, hili litakuwaje? Haujaota kama ni jeneza?
Hili kwa kweli sijaota kama ni jeneza. Yaani Mwenyezi Mungu kanipa maono na kaniambia usilikatae. Kwa hiyo sijalikataa na nalichukua na nitalipiga upako. Mashehe nitawaita watalipiga albadili hilo gari. Alafu nikishalipiga albadili ili halitolipuka kama lilipuka lile. Lile nilikuwa na maono na ndio maana likalipuka. Ili halitolipuka nitalipiga albadili na mafuta Mwamposa kula kwake.
Okay. Kwa hiyo naamini kwenye hilo kwamba ukipiga mafuta ya Mwamposa hapo kila kitu kitaenda sawa.
Kitaenda sawa vibaya mno, tena kitaenda sawa na mashehe wakiwepo, yani kitaenda vizuri.
Hongera bwana, naona umelifurahia sana hili gari.
Sana tena nimefurahi sana, nimefurahi.
Au kuna kitu kuna kinaendelea, umeamua kuwakomoa watu, unaona kama unapitia maisha ambayo sio mazuri, sasa unataka kukomesha bwana, haya basi mimi nataka niingie huko, basi naingia huko huko kwa mtoto wangu.
Hapana, siwezi kuingia. Siwezi kuingia aliko mwanangu, siwezi kuingia. Ila mimi ndo nitapambana yeye kumbadilisha naye awe kama mimi. Na ashike dini atana hiyo maana atashika dini sana. Hayo mambo yake anayokuwa nayo ataachana nayo, na mimi sitoingia kwa kusema kwamba labda watu watasema kwamba au kakubali kaingia kwa mtoto wake. Hilo waache kabisa, mimi sitokubaliana naye kuingia kwa mwanangu, hata anishawishi vipi, mpaka nitaingia kaburini sitoingia kwa mwanangu.
Ndio. Sawa. Haya, unamwambiaje sasa hivi mtoto wako huku alipo? Kwa sababu umeongea naye kwenye simu, umemwambia kuna kitu unakimalizia, hujamwambia ni interview. Anahisi labda unamalizia kwenye swala la gari nini kila kitu.
Tulikuwa nafanya interview hapa kidogo, ndio maana nimemkatisha simu, japo sikumwambia, niambia kuna kitu tu tunafanya. Namwambia mwanangu, shukrani kwa kunipa gari, Mwenyezi Mungu amjalie, lakini abadilike. Abadilike kabisa, hayo mambo aliyokuwa nayo aachane naye. Kama hivi tumekubaliana, sasa hivi atakuwa anakwenda kwenye maombi, basi abadilike hivyo hivyo, au anaenda kwenye maombi.
Sawa sawa.
Ndio kauli yangu kubwa mbiu ndio hiyo, aende kwenye maombi.
Sawa. Haya mama Nancy, ni mtu watu wameshakusikia na jamii pia unaambiaje watu ambao walikuwa wanakusikitikia au wanakuonea huruma kwa kile ambacho unakipitia?
Ni kweli watu wanakuja pale, wengine wananipigia simu wananiambia, mama, kwa nini unakataa? Umekataa milioni 1, umekataa simu, umekataa gari. Lakini kwa maono nilikuwa naona nikawaambiaje, kukataa gari kwenye mtandao nyinyi hamjaingia. Jaribuni kuingia kwenye mtandao muangalie ile gari lipo au utaliona linafanyaje. Ile gari 100% limelipuka. Kwa hiyo kulikataa kwa sababu ya maono yangu. Na hili kulichukua na vile vile nilipewa maono kwamba utaenda baharini kuchukua, kuna kitu utapewa baharini. Na ukiitwa usikatae kwenda. Kweli nimeitwa, nimekuja, kuja hapa kweli nimekuta gari nimekabidhiwa na mtoto wangu. Namshukuru. Jamii mnaonisikiliza, watoto tunatakiwa muda mwingine tunakuwa wakali wazazi, si ndio? Tutakuwa wakali wazazi, muda mwingine unakuwa rafiki na mtoto. Kama hivi mimi leo kidogo nimekuwa rafiki na mtoto kutana na ndugu nao wamesemaje, usimkatae moja kwa moja mtoto. Kwa hiyo na mimi nimeamua kwamba hivi simkatai moja kwa moja. Kuna muda akinikera kwani namkatalia vitu vyake atakavyo nimepea. Sasa hivi hivi wana ndugu nao kidogo wamejirudirudi, namshukuru Mungu nimempokea mwanangu mpaka leo nimepokea gari. Basi jamii mnaonisikia ndio hivyo, mimi nimepokea kwa sababu kidogo nimekuwa rafiki na mtoto, lakini muda mwingine nakuwa mkali, nadhani hata wao wanajua.
Sawa sawa.
Mzazi unakuwa na rafiki na mtoto, muda mwingine unakuwa sio rafiki. Kwa hiyo leo kidogo na mimi nimekuwa rafiki na mtoto.
Sawa.
Inaniuma muda mwingine, lakini ndio hivyo. Leo nimeona bora nimpunguzie machungu kidogo.
Sawa sawa. Haya mama, hongera bwana kwa kupata gari. Hongera pia kwa kuwa sawa na mtoto wako. Watu walikuwa wanategemea hicho kitu bwana, usiseme madhaifu ya mtoto wako. Na hapa tumemwona meneja yake amekwambia kwamba atakupa gari, nyumba, sasa hivi utakaa kwenye nyumba nzuri.
Kanaambia hapa mwanangu ameniandalia nyumba, ndio huyo anasema ndani ya wiki hii hapa hii tutakwenda pia akanikabidhi nyumba, ndio nitakwenda. Lakini nimemuuliza meneja yake, nimemuuliza isije kawa ina mapepo kama ile ya mara kwanza, maana ya kwanza tulikuwa tunaenda ilikuwa mtu unalala usiku unajikuta umetolewa nje, umelala makaburini, mara mapaka, mara nini, vyura vinalia, watu wanaimba ndani. Kwa hiyo mimi hiyo naye nimemuuliza haitakuwa kama hiyo, kanambia haitakuwa kama hiyo, iko fresh kama tunavyokabidhi leo gari iko fresh na huko kutakuwa fresh. Basi nilimwambia sawa, nitakwenda kuiangalia, kama itakuwa fresh basi tutaendelea kuishi kwenye nyumba, kama haitakuwa fresh mwendo ni ule ule, tutakwenda kupanga.
Sawa sawa sawa. Basi shukrani sana mama.
Nashukuru na wewe pia.
Haya.
Haya.